Kwa ajili ya utukufu wako. Tunaendelea na somo letu. Mungu Baba, inakukaribisha sasa, karibu uzungumze pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaendelea na somo letu katika kulitambua kusudi la Mungu ambalo Mungu ameweka ndani yetu. Njia gani sasa ambazo hapo mwanzo nilifafanua nini maana ya kusudi? Kusudi ni wazo au lengo ambalo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wake, hilo ndilo kusudi. Haleluya, mtu wa Mungu. Nadhani tunaendelea. Haleluya, mtu wa Mungu, tunaendelea. Tukasoma hapo mwanzo katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12, tukaelewa kwa nini Mungu ametuleta hapa duniani. Umeletwa hapa duniani kuna sababu au kusudi. Mungu aliangalia kuna upungufu mahali fulani, akaamua ngoja nimlete Velo, ngoja nimlete fulani, ngoja nimlete fulani kwa ajili ya kuziba lile kusudi, kwa ajili ya kukamilisha ule mwili wa Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hujaja hapa duniani kwa ajili ya hasara tu, umekuja kukaa pasipo kumzalia Bwana matunda, pasipo kuifanya lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Wengi wanajua tu nipate kazi au nifanye biashara, familia yangu ende kanisani asubuhi kwenda jioni na kurudi, basi ndio kuyaishi mapenzi ya Mungu. Hapana. Kuna sababu ambayo Mungu amekusudia uletwe hapa duniani. Umeumbwa ili kumiliki na kutawala eneo fulani ambalo Mungu amekuitia. Maana sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu na tumeumbwa kumiliki na kutawala vile vitu ambavyo Mungu ameviweka hapa duniani. Sasa unatakiwa umiliki eneo gani? Utawale eneo gani? Kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kile ambacho ameweka ndani yako kwa ajili ya utukufu wake ndicho hicho sasa sababu maalum. Ndio maana unashangaa kuna mahali unapita, unapitia changamoto au matatizo hayaishi kwako kwa sababu unatembea nje ya kusudi la Mungu. Ndio maana unayapitia hayo yote. Ni haya basi, namna gani sasa inatakiwa uchukue hatua sasa hivi kwa ajili ya kutafuta kulijua kusudi la Mungu na kulifahamu na kuanza kutembea ndani ya kusudi la Bwana ili Mungu ajitwalie utukufu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yataanza kwenda yenyewe baada ya kulijua kusudi la Bwana na kuanza kutembea ndani ya kusudi. Ina maana unapoanza kutembea nje ya kusudi la Mungu, hiyo ndio sababu ambayo inamsababisha shetani apate uhalali wa kukumiliki. Unapotembea nje ya miliki ya Mungu ambayo amekuitia hapa duniani, shetani atapata uhalali wa kukumiliki kwenye eneo lake husika. Ina maana usipotembea nje ya kusudi la Mungu, ukitembea ndani ya kusudi la Mungu utamiliki vitu vingi na kutawala. Lakini ukitembea nje ya kusudi la Mungu utamilikiwa na kutawaliwa na shetani. Kwa hiyo kila mtu mmoja anapaswa kujijua. Jiangalie hapo ulivyo leo. Vitu vingapi unamiliki? Hakuna. Unamilikiwa vitu vingapi? Vitu vingi shetani anakumiliki. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo shetani anapata uhalali wa kukumiliki kwa sababu unatembea nje ya kusudi la Mungu. Ukilijua kusudi lako, ukaanza kutembea ndani ya kusudi la Mungu alokuitia, utamiliki vitu vya thamani, utamiliki ndoa yenye amani na upendo, utamiliki biashara, utamiliki mambo mengi sana katika ufalme wa Mungu. Sio kwamba Mungu amekuumba uje ukae hapa maskini au uje ukae hapa tu wewe ni wa kuombaomba. Hapana. Sisi ni wana wa Mungu, tunapaswa kuwa kulisi ule utajiri wa Mungu ambao ameweka ndani. Sikwambii kwamba ndio ukae uwe masikini, hapana. Sio kwa sababu umeokoka ili uwe masikini. Tumeumbwa kumiliki na kutawala, tunapaswa kumiliki na kuwa matajiri, ndio tumiliki vitu vya thamani. Leo watu wa Mungu waliookoka wengi ambao wako na Mungu, ukiangalia wengi ni masikini, wanaombaomba. Shida iko wapi? Shida ni kwamba wanatembea nje ya kusudi la Mungu, ndio maana shetani anapaswa kuwamiliki. Alafu angalia wale wana wa giza, wanamiliki vitu vya thamani, wanamiliki majumba, wanamiliki mali, wanamiliki vitu vya thamani. Lakini wewe ambaye uko na Yesu ndani, uko na Mungu ndani, unashangaa uko pale pale, hamna kitu unachomiliki. Kodi ya nyumba unalipa, madeni yamekujaa, umaskini umekujaa, mateso, hauna watoto. Lakini angalia yule ambaye hamtafuti Mungu, yupo yupo tu, angalia anamiliki vitu vya thamani, utakuta watoto wanao, kila kitu anacho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shida iko wapi? Shida ni kwamba wewe unatembea nje ya kusudi la Mungu. Ndio maana shetani anapata kukumiliki. Atamiliki labda malango yako ya uzao usipate mtoto. Atamiliki eneo lako la uchumi usimiliki fedha wala usimiliki biashara wala usimiliki nyumba yako. Kwa nini? Anakumiliki hivyo kwa sababu unatembea nje ya mpango wa Mungu. Ndio maana anapata uhalali.
Shetani alishindwa kumiliki Ayubu kwa sababu Ayubu alikuwa anatembea ndani ya kusudi la Mungu, kwa sababu Ayubu alikuwa anatembea ndani ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana shetani alikosa mahali pa kumiliki. Ndio maana Ayubu alikuwa ni tajiri. Kwa sababu alikuwa ni tajiri, kwa sababu alikuwa naye Mungu na anatembea ndani ya kusudi la Mungu. Ndio maana alipata nafasi ya kumiliki vitu vya thamani. Ndivyo ilivyo leo wewe mpendwa, unaweza ukamiliki ndoa yenye amani na furaha kama unatembea tu ndani ya kusudi la Mungu. Unaweza kumiliki vitu vya thamani, uchumi wa thamani, yani ukamiliki vitu vingi vya thamani, maana tumeumbwa kumiliki na kutawala. Vyote viujazavyo, vyote vilivyoko hapa duniani ni vya Bwana, ni mali ya Bwana. Sasa inakuwaje wewe ni mtoto wa Mungu halafu unamilikiwa na shetani badala ya kumiliki vitu vya thamani? Ukiona umiliki vitu kwa sababu ni shetani anakumiliki, ndio maana huwezi kumiliki. Na hawezi kukuruhusu umiliki kwa sababu anakumiliki. Huwezi ukaniambia mtu ana mke wake alafu aje aruhusiwe akapikie mke wa mume wa mwingine kule, hawezi kumruhusu. Kwa hiyo tunapasa leo tufunguke ufahamu, tumiliki sisi vitu vya thamani, wale tunayemjua Mungu, maana Mungu yuko ndani yetu na vitu vyote vilivyo hapa duniani ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa tuvimiliki. Na pia umiliki eneo gani sasa? Utakapoanza kumiliki kwenye lile kusudi ambalo Mungu unaanza kutembea ndani ya kusudi la Mungu, atakupa kumiliki vitu vya thamani, kwa sababu utakuwa anasema tafuteni ufalme wa Mungu na vingine vitakuja. Kwa hiyo utakapoanza kutembea ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya lile kusudi la Mungu, tayari kuna baadhi ya vitu vitafunguka kwenye maisha yako, utaanza kuvimiliki na kuvitawala. Haleluya, mtu wa Mungu. Nadhani hapo unapasa kunielewa kwa nini ni kuna umuhimu wa kulijua kusudi la Mungu. Kwa sababu utafanyika msaada katika ufalme wa Mungu, watu hawataenda kuzimu, wataanza kutembea na Mungu kupitia wewe. Wewe utakuwa ni msaada kwa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Utakuwa hautembei katika hasara, haumuingizii Mungu hasara. Kwa lazima tu akupe. Kuna vitu vingine hautaomba mtoto, atakupa mtoto. Sasa kama unatembea kwenye mapenzi yake, kwa nini asikupe mtoto? Atakupa tu, lazima. Haleluya, watu wa Mungu. Leo tunakwenda kutambua sasa njia gani ambazo unatakiwa kuzitumia ili uweze kulijua kusudi lako ambalo Mungu amekuitia hapa duniani. Ni namna gani? Namna au njia ambazo Mungu anatumia kumjulisha mtu kulijua kusudi lake hapa duniani. Wengi wamekuwa wakitamani sana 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 wajue makusudi yao na wajue njia gani sasa wanazitumia ili uweze kujua kusudi la Mungu lililoko ndani yako, uweze kujua mapenzi ya Mungu yaliyoko ndani yako. Ni kitu gani kitakujulisha? Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja apate kuelewa. Leo tunataka tujue njia zipi ambazo Mungu anatumia kukujulisha kusudi lako na vitu gani ufanye ili uweze kulijua kusudi la Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kabla ya hayo yote, unatakiwa unapoingia sasa, tutaelekeza hapa ni njia zipi. Ukizifuata hizi njia na ukazitumia na ukamuuliza Bwana, atakuambia makusudi yako. Na wengine wako wengi wameshasemeshwa na Mungu, lakini hawajaelewa kama ni Mungu anawasemesha. Wakajua ni mawazo yao, wakajua ni fikra zao, wakajua labda yani mtu anawaza tofauti kwamba ni kweli ni Mungu amenisemesha hiki kitu, anakuwa hana uhakika, anakuwa haelewi kwa nini ni mimi hapa, ni kweli. Unatakiwa uwe na imani na pia umwamini Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Nasoma leo katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa pili, sura ya 2 mstari wa 9, nitaanzia mstari wa 8 samahani mpaka wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa. Kipawa ni nini? Ndio vile vao sasa ndani ya vipawa kuna zile huduma tano za Mungu, au kuna vile vitu ambavyo vimekusanyika sasa, labda we ni mwimbaji, ni mwombaji. Kwa hiyo Mungu amekuokoa kwa sababu, sio kwa mapenzi yako wala sio kwa nafsi yako, kwa sababu ya lile kusudi ambalo liloko ndani yako. Haleluya, watu wa Mungu. Si neno linajieleza kabisa hapa. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, haitokani kwa sababu yako wewe, ni kipawa cha Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Ina maana Mungu amekuokoa leo, uifahamu kweli. Ukishaanza kuijua kweli, uanze kutembea katika kwa ajili ya kusudi lake.
Kuna kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yako kabla hujawepo hapa duniani. Kuna sababu ambayo Mungu aliweka ndani yako. Kwa hiyo ndio maana Mungu leo anaamua kukuokoa. Unaokoka, unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili ukazibe, ukatembee kwenye ile kazi ambayo Mungu amekuitia hapa duniani, ili ukaanze kuyaishi yale makusudi ya Mungu, ili Mungu aweze kutukuzwa. Haleluya, watu wa Mungu. Tuendelee. Wala si kwa matendo, mtu aweaye yote asije akajisifu. Haleluya, watu wa Mungu. Sio kama Mungu anavyokuokoa wewe ni mwema sana au mimi ni mwema sana. Hapana, Mungu ametuokoa ili tutimize yale makusudi ya Mungu yaliyoko hapa duniani. Haleluya, watu wa Mungu. Taendelea. Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haleluya, watu wa Mungu. Turudi tena mstari wa 10. Maana tu kazi yake. Sisi ni kazi ya nani? Ya Mungu. Ina maana wewe unapokuja hapa duniani ni kazi ya Mungu. Kuna kitu ambacho Mungu amekuletea ufanye. Haleluya, watu wa Mungu. Tuliumbwa. Uliumbwa kwa ajili gani sasa? Katika Yesu Kristo. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Aliyatengeneza nini? Yale makusudi tokea awali. Yaani kabla hujaumbwa wewe, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa ameshayaandaa kwa ajili yako kuja kuyafanya hapa duniani ili kutimiza ufalme wako, ufalme wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Tumesoma hapo kitabu hicho cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Tutaendelea na maneno. Vitu gani sasa ambavyo Mungu anaviangalia ambavyo vinatakiwa viwepo ndani yetu? Baada ya Mungu kukuokoa, kuna vitu ambavyo anatakiwa aangalie ndani yako vipo, ndio aanze kufanya na wewe kazi na ndio aanze kukujulisha makusudi yake. Ili Mungu aweze kulijua, aweze kukujulisha kusudi ambalo ameweka ndani yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviangalia. Ni vipi sasa hivyo vitu? Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuvijua ni vitu gani. Nitaanza na kipengele cha kwanza. Vitu ambavyo Mungu anaviangalia ili aweze kukujulisha kusudi ambalo liko ndani yako. Anaangalia hivi vitu lazima ni viwemo. Kama hivi vitu hauna ndani yako, utakesha usiku na mchana unaomba Mungu nijulishe kusudi langu, hautakaa ulijue. Haleluya, mtu wa Mungu. Cha kwanza Mungu anachokiangalia nia yako, yani mapenzi ya Mungu yako ndani yako. Yani mapenzi ya Mungu ambayo Mungu amekusudia ndani yako yamo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ataangalia mapenzi ya Mungu katika moyo wako. Je, unampenda Mungu? Mapenzi ya Mungu yako ndani yako? Haleluya, mtu wa Mungu. Anaangalia mapenzi ya Mungu, neno la Mungu, Roho Mtakatifu, maombi na imani yako. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kufanya kazi na wewe, aweze kukujulisha makusudi yake hapa duniani, kitu cha kwanza anaangalia mapenzi ya Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Je, alivyokuokoa katika dhambi, umekuja kuyaishi, je, unayaishi mapenzi ya Mungu au unayaishi mapenzi yako? Akishaona unaishi mapenzi ya Mungu, neno la Mungu liko ndani yako kwa wingi, kwa sababu lile kusudi ili ulifanye litahitajika neno la Mungu. Utaongozwa na neno la Mungu ambalo ni kama taa. Haleluya, mtu wa Mungu. Je, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anaishi? Haleluya, mtu wa Mungu. Anaangalia hivyo vitu, alafu ndipo atakusemesha makusudi. Kama hivyo vitu havipo, kingine anakuja kuangalia maombi na imani. Maana maombi yanaambatana na imani. Ukiwa unaomba huna imani, hamna kitu kitatokea. Kwa hiyo kuna hivyo vitu Mungu anaviangalia ndani yako ili aweze kukujulisha kusudi lake, lazima aangalie hivi vitu. Haleluya, mtu wa Mungu. Vitu vya msingi sana, neno la Mungu ndani yako liwe kwa wingi. Imani yako iko sawasawa? Je, wewe unaomba, ni mwombaji au upo tu? Kwa sababu utakapoanza kutembea kusudi la Mungu, hawezi kuzungumza na wewe. Mungu anazungumza na sisi kupitia maombi tunayoomba. Sasa kama wewe si uombaji na sio muombaji, hauombi kabisa, upo tu, utawezaje kuyajua mapenzi ya Mungu? Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kitu kingine ni mapenzi ya Mungu na Roho wake Mtakatifu yuko ndani yako, anaishi au umeshamkorofisha? Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hivyo vitu tunavyoviangalia ni 1, 2, 3, 4, 5.
Hivi vitu vitano lazima viwe sambamba. Haleluya, mtu wa Mungu. Ina maana kama huna hivi vitu vitano, Mungu hawezi kukusemesha kusudi lake. Atanyamaza kimya. Hata kama aliwahi kukusemesha kwa ndoto, akishakusemesha kwa ndoto au kwa maono, lazima aje kukagua sasa. Lile kusudi lianze kufanya kazi ndani yako, akujulishe ni hili na lianze kufanya kazi ndani yako. Lazima mapenzi ya Mungu yawemo ndani yako. Unampenda Mungu kwa kiasi gani? Mungu ni kipaumbele kwako kwa kiasi gani? Je, biashara yako ni kipaumbele? Kazi yako ni kipaumbele? Nyumba yako ni kipaumbele? Watu wako ni kipaumbele? Mume wako ni kipaumbele zaidi ya Mungu? Mungu ataangalia unampenda Mungu kiasi gani. Haleluya haleluya mtu wa Mungu. Kingine, neno la Mungu, je, unalisoma liko kwa wingi ndani yako? Ili usije ukakwama kule katika kulitumikia kusudi. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie hivi vitu vitano, kisha unavyo, ndipo Mungu atakusemesha kusudi lake. Kama hauna hivi vitu, utakwama tu lazima katika kulijua kusudi. Angalia hivi vitu vitano: mapenzi ya Mungu, neno la Mungu, Roho Mtakatifu, maombi na imani. Haleluya mtu wa Mungu. Ina maana kama hivi vitu vinapungua, hauwezi kumpendeza Mungu, hauwezi kutembea ndani ya kusudi la Mungu. Haitawezekana. Utakesha. Wacha tusome kipengele cha kwanza. Mapenzi ya Mungu. Tusome katika kitabu cha Warumi 12. Tukisoma hapa Warumi 12 mstari wa 2. Nitafafanua kwa ufupi na Mungu anisaidie kila mtu aweze kuelewa. Warumi 12 mstari wa 2. Naenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Haya, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Haleluya mtu wa Mungu. Warumi 12. Hapo tunasoma katika kipengele cha mapenzi ya Mungu. Anasema msifuatishe. Je, wewe unayaishi mapenzi ya Mungu? Au unaendenda jinsi dunia inavyoenda na wewe ndivyo unavyoenenda? Au unaenenda sawasawa na neno la Mungu? Unayafuata mapenzi ya Mungu? Unaishi Ukristo ulio hai? Unajua kuna Ukristo uliokufa. Je, wewe ni mtu huko hai? Msifuatishe ili mfanye upya. Nia yako ni mpya. Umeshafanywa upya, umeuishwa katika ukamilifu wa Mungu, umejikamilisha. Ni kweli unamtafuta Mungu kwa bidii au unamchezea tu? Au unaigiza tu? Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna hivyo vitu Mungu anaviangalia. Sababu akiliweka kusudi ndani yako ameshaliweka. Akianza kulifungulia lianze kufanya kazi. Kama wewe bado unaishi duniani, unavaa suruali, unafanya umbea, unasengenya, ni mlevi, ni muongo, ni msengenyaji, ni mtu mwenye hila, mwenye chuki, mwenye wivu, hatawezaje kutembea na wewe? Hawezi. Atawezaje kujulisha? Unatakiwa ujipeleleze mwenyewe. Labda nikupe ushuhuda. Mimi katika maisha yangu nilikaa chini, nikaanza kujitafakari mwenyewe. Nikaanza kujiangalia, wapi nina shida, wapi nina changamoto, wapi nirekebishe. Nikajipeleka msalabani, nikamwambia Mungu nichunguze. Yamkini mimi ni mtu mwenye midomo michafu, yamkini mimi ni mtu ambaye sistahili. Yani nikaanza Mungu nichunguze, niangalie, yamkini sistahili Bwana. Nikaanza kumwambia Mungu niangalie tabia zangu zote, yamkini ni mchoyo. Sasa kama umepewa kusudi la Bwana, labda uwasaidie yatima na wajane, alafu wewe ni mchoyo. Labda umepewa kitu cha kuwasaidia watu wa Mungu, alafu wewe ni mchoyo. Mungu anakutumiaje sasa kulitumia lile kusudi? Hawezi. Nilianza kukaa chini kujiangalia, Mungu angalia tabia yangu yote ambayo unastahili. Nitengeneze, niondolee tabia za kidunia, niwekee tabia za kimungu. Nikaanza kujipeleleza mwenyewe. Nilikuwa ninavaa suruali, nilikuwa ninavaa vimini, nilikuwa ninafanya yaliyo machukizo kwa Bwana, lakini yote nikaamua kuyaacha na kufuata mapenzi ya Mungu. Nilikuwa sio mtu wa kusoma neno, nikaanza kulisoma neno. Ndipo Mungu akaanza kunijulisha makusudi yake. Ndipo Mungu akaanza kunitumia. Ndipo Mungu akaanza kunisemesha. Taratibu nilienda ananibadilisha. Nilianza kumwambia Mungu nijipeleka msalabani. Ndivyo unavyotakiwa mtu wa Mungu. Jikague. Yamkini Mungu anashindwa kukuambia kusudi lako au anashindwa kukujulisha. Akiangalia nikimjulisha huyu na kusudi lake labda ni kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wa Mungu, atawasaidia kweli kwa staili hii alionayo. Jipeleleze ndani yako, angalia wapi kuna shida, ili Bwana anapoingia kukagua, afu aanze kukujulisha makusudi yako na uanze kutembea, atakujulisha akikuta uko sawasawa. Kama hujakaa sawasawa, utaomba Januari mpaka Desemba, utabaki vile vile. Mbona mimi sijui kusudi langu? Tengeneza njia zako, jikague we mwenyewe, mwambie Mungu nichunguze, niangalie wapi wapi. Yamkini najiona niko sawa, Kumbe kuna mahali nimepungua. Mungu naomba unitengeneze, nifinyange, niwe jinsi ambavyo upendavyo, ili niweze kulitumikia lile kusudi ambalo utaniambia. Kwa hiyo napaswa kujikagua, kujiangalia njia zako, je, zinampendeza Mungu? Haleluya, mtu wa Mungu. Anasema kabisa msifuatishe namna ya dunia hii, ili mfanye upya na kugeuzwa. Na maana unapofuatisha dunia hii hautaweza kugeuzwa na Bwana. Mungu hawezi kukubadilisha, hawezi kukutengeneza. Kama bado unaishi matendo ambayo hayampendezi Mungu, huwezi kulijua kusudi lako. Utakesha Januari mpaka Desemba. Utakesha ukiomba. Haleluya, mtu wa Mungu. Unapasa kuyajua haya. Unapasa kuyajua haya, mpendwa wa Mungu. Unapasa kuyajua haya. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaendelea hapa. Kitu cha pili anakuja kutuambia katika neno lake. Haya, twende. Neno la Mungu. Ukishajua mapenzi ya Mungu, ukaanza kuyaishi, anakuja kuangalia, je, ndani yako neno la Mungu lipo? Ili aweze kutembea na wewe, lazima neno la Mungu liwepo kwa wingi ndani yako. Haleluya, watu wa Mungu. Kama neno la Mungu halipo, hawezi kutembea na wewe. Maana Mungu ni neno. Sasa wewe kama neno halipo, alafu unasema nataka nilijue kusudi, alafu akiangalia ndani yako usomagi neno, upo tu. Upo tu umekaakaa. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Tasoma katika jina la Yesu. Naye akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno litokalo kinywani mwa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu.